Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe.
Ninawatakia wiki ya mafanikio pamoja na afya njema, wapenzi watazamaji. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Waswahili wanasema kwamba dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni moto. So, wapenzi watazamaji, mhubiri Pastor Ng'ang'a, I think anaitwa James Ng'ang'a, ameweza kujitokeza na kuwakashifu viongozi wa karibu wake Rais William Ruto ambao wanatumia maneno makali kuelekea kwa wananchi ambao wanapingana na serikali hii. Wiki ambayo imeweza kuisha, Wakenya waliweza kujionea mengi. Viongozi wanatamka maneno kiholela bila kujali akina mama, akina baba, wazee, watoto wanasikiliza. So, Pastor Ng'ang'a ameweza kumurarua vikali sana Oscar Sudi, mtu wa karibu wake Rais Ruto, kwa kuweza kuwatishia wananchi ambao wanatekeleza kile ambacho katiba inasema kwamba wananchi waweze kupiga serikali msasa. So Ng'ang'a ameweza kutuma ujumbe huu kuelekea kwake Oscar Sudi pamoja na Kimani Ichung'wah. Ninaomba uweze kusikiliza.
Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe. Takataka. You are killers. You are, sipeleke mtoto kotini. Sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. Mnachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid. Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea? Natembea kwake. Unaenda kwa Natembeya kwake. Si wachana watu wa kwake wapigane wenyewe. Wewe
Unajua Pastor Ng'ang'a huwa haogopi. Let me tell you the fact. Pastor Ng'ang'a huwa haogopi. Na mimi naona jinsi ambavyo ameweza kuzungumza hivi, kesi yake itafufuliwa. Kuna ile kesi ambayo huwa akijaribu kuzungumza ukweli, serikali inamuandama nayo kuhusiana na ile kanisa ambayo ameweza kujenga upande wa Railway Nairobi. Nasikia Ng'ang'a anawaambia kwamba na nyinyi watoto wenu watakufa. Because kwa nini viongozi ambao wako mamlakani wanatishia wananchi? Wanataka kulinda watoto wao, lakini watoto wa wananchi hawataki kulinda. Unapata kiongozi anakuja mbele ya hadhara anaanza kuwatishia wananchi, kitu ambacho kimeweza kupandisha hasira sana Pastor Ng'ang'a wa Neno Evangelism. Wacha niweze kukuelezea kila mmoja kosa lake ambalo ameweza kulifanya. Wiki iliyopita, karibu wiki moja ambayo imeweza kupita, Oscar Sudi aliweza kumkosoa William Ruto sana kwa kile ambacho Sudi aliweza kusema kwamba William Ruto amekataa kumpea cheo cha waziri wa ndani. Yaani usalama wa ndani, sio waziri wa ndani, usalama wa ndani. So Oscar Sudi akasema kwamba yeye angepewa cheo cha waziri wa usalama wa ndani, angenyamazisha wote wale ambao wanapingana na serikali ya Bwana Ruto. Kumaanisha yeyote yule mwenye anapingana na serikali ya Bwana Ruto angepandishwa juu mbinguni.
Kwa sababu anasema eti kwamba chini ya 3 days wangenyamaza. What do you think Oscar Sudi angefanya? Si ni kuua? And that is the reason as to why umeweza kumsikia Ng'ang'a anasema kwamba eti nimesikia Oscar Sudi anataka kuua watoto wa watu. Si auwe mama yake. Leaders bwana, siku hizi wanazungumza kiholela. Wameamua kutumia vitisho kuelekea kwa mwananchi ili kuweza kuuza sera zao. Oscar Sudi ndio huyu akizungumza. Kuna wale ambao wataniambia kwamba ninapika maneno yangu.
Kwa sababu ile maneno iko kwa mtandao siku hizi ukiona, halafu mtu mmoja watu wanasimama, watu wachache hapo, oh rais anafanya hii, oh maneno ya abduction, oh maneno ya nini. Unajua rais pia umenikosea kidogo. Ile siku nyingine ulitangaza waziri, nilikuwa nafikiri unasema Kipchumba Sudi. Kumbe ikakuwa Kipchumba Murkomen. Tena juzi nimesikia tena, nilikuwa nategea ukasema tena Kipchumba Murkomen. Sasa wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku tatu peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha. Kwa sababu lazima tu, hakuna inji inaongozwa na upuzi. Lazima inji yote inaongozwa na katiba na heshima. Si ni kweli? Yeah. Na mtu asikutishe rais. Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo. Mwingine anasema sijui nini hapo. Oh mai kuona inji yenye mtu anaenda tamu moja. Hakuna hiyo. Wataruka juu chini.
Hawa viongozi siku hizi wako na pesa, wanazungumza kiholela. Unajua walikuwa wanafikiri kwamba wakishapata mrengo wa upinzani chama cha ODM kuelekea kwa serikali, so William Ruto hataweza kupata mtu yeyote mwenye anampinga, because ninakumbuka vizuri kuna huyu women rep wa county ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei, kipindi ambapo William Ruto waliweza kukubaliana na Raila Odinga kwamba wafanye kazi pamoja. Nilisikia Boss Shollei akisema kwamba wacha Raila Odinga, wacha William Ruto apiganie Raila Odinga apate kile cheo cha African Union ndio aweze kuondolea William Ruto visirani katika taifa letu la Kenya. Sasa mpaka nikashangaa, okay. So wameweza kuona mtu mwenye ni opposition leader peke yake katika taifa letu la Kenya ni Raila Odinga. They are astonished kuweza kuona Gen Z na wao wameweza kujitokeza wanapingana na serikali ya Bwana Ruto. Wameweza kushtushwa sana. And that is the reason as to why now Oscar Sudi anasema eti kwamba eti ataweza kuwamaliza chini ya siku 3. Number 2, kuna huyu mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Kimani Ichung'wah, sababu kuu ambayo imeweza kufanya Pastor Ng'ang'a kuweza kumshambulia juzi, kipindi ambapo aliweza kuenda mazishi ya spika ama mazishi ya mama yake spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, George Natembeya aliweza kumsihi na kumuomba Rais William Ruto kwamba amalizane na abduction katika taifa letu. But mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah akaweza kukasirika sana eti kwamba George Natembeya ameweza kumuuliza William Ruto amalizane na abductions. Bwana Kimani Ichung'wah aliweza kusomea Natembeya. Kimani Ichung'wah aliweza kumtusi Natembeya, akamwambia kwamba wewe ni muuaji, mlikuwa mnaua watu mnawarusha upande wa Yala pamoja na mambo mengine. Vile vile akaweza kutoka Nairobi akaenda Uasin Gishu kwenda kumsomea tena Natembeya, akimuita kwamba Natembeya to governor, tunashirikiana na Rigathi Gachagua kuweza kueneza ukabila. Kitu kama hicho ndicho kimeweza kusababisha Pastor Ng'ang'a kukasirika sana na kuzungumza maneno hayo ambayo niliweza kukuwekea.
Lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha. Wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI.
But anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Ali ananiambia alikupea pesa ukuwe governor.
Na wameshikana na viongozi wachache wajinga. Viongozi nini? Viongozi nini? Si kiongozi wa ukabila ni kiongozi nini? Ni kiongozi mjinga. Kiongozi wa uchochezi ni kiongozi nini? Sasa nyinyi mmesema tuongee maendeleo na kuleta Wakenya pamoja. Kweli si kweli? Wale wa kuchochea, si mnawajua? Si hata kuna wengine walikuwa na vyeo kubwa, si leo wako nyumbani? Si iko wengine tu gavana hapa tunasikia wanapiga piga kelele. Tuwatembeze tusiwatembeze? Watembee wasitembee? Magavana wao wangwana kama huyu koti moja. Si huyu koti moja ni mtu wa kufanya kazi na rais?
Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe, takataka. You are killers. You are, sipeleke mtoto kotini, sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. Mnachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid. Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea Natembeya kwake? Unaenda kwa Natembeya kwake, si wachana watu wa kwake wapigane wenyewe.
Dawa ya moto ni moto, hauwezi ukazima moto kutumia maji. The moment unaendelea kumwagia moto maji, ule moto unazidi kuongezeka. Unanielewa wapenzi watazamaji? So the way wabunge ambao wako karibu na William Ruto wanatumia maneno makali kuelekea kwa wananchi is the same way Pastor Ng'ang'a ameweza kuamua na yeye kutumia maneno makali kuelekea kwa hao viongozi. Because when you speak politely, they resort to use harsh words, harsh sentiments to Kenyans. Mnanielewa wapenzi watazamaji? And let me tell you the fact, and I'm not lying. Mimi ni mtu mwenye huwa natembea na watu kwa ground, by the way. Let me tell you. Mimi siulizi kura, but ninatembea ground and I can tell you what the ground says. Ground inataka maendeleo. Ground inataka kazi kutoka kwa utawala ambao uko mamlakani. Ground inataka ushuru uweze kupunguzwa. Ground inataka serikali ambayo iko mamlakani iachane na siasa.
za mapema. Ground inataka elimu iweze kupatikana kwa wananchi, elimu ya bei rahisi, mfumo mzuri uweze kuundwa. Ground haitaki rais aendelee kupatana na wanasiasa ambao wako na pesa, aendelee kuwapea pesa tena, aendelee kuwapea kazi. Wanataka maendeleo, sio siasa za mapema. Sasa unapata kwamba mwananchi akiuliza mambo kama hayo, mpenzi mtazamaji, uongozi umeanza kujitokeza na wanatutusi maneno makali sana. Mulisikia Farah Maalim akizungumza maneno makali, hata maneno mengine nashindwa kuyaongea kutoka hapa. Kiongozi kama Kimani Ichung'wah akipata kipasa sauti ni kueneza chuki peke yake. Oscar Sudi ni vitisho. Nilimsikia akisema kwamba wakiona wameshindwa 2027 wataiba kura. Nilimsikia na masikio yangu tu akisema kwamba hawawezi wakakaa waone William Ruto akishindwa. Wameamua sasa kutumia vitisho. Na mimi naomba kwamba makanisa yasitishwe. Makanisa yaweze kujitokeza, wasimamie ukweli, wasungumze ukweli, tuweze kujua mahala ambapo ukweli ulipo, kwa sababu opposition ishachukuliwa kuelekea kwa serikali. We have a weak opposition. Gen Z wao peke yao ndio wameweza kubaki kupiga serikali msasa. What is your take? Hawa viongozi ambao wanamzingira William Ruto wataenda kulichoma hili taifa letu la Kenya. And I'm telling you this, watachoma hili taifa. Watachomaje taifa? Kutokana na maneno makali ambayo wanazidi kutoa kutoka kwa vinywa vyao. Wananchi wakitaka maendeleo, wananchi wakimkosoa Rais Ruto, viongozi ambao wanamzingira William Ruto wameanza kusema kwamba oh, wananchi hawamtaki William Ruto kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Kwani kipindi ambapo William Ruto alikuwa anampiga Uhuru Kenyatta vita, alikuwa anampiga Uhuru Kenyatta msasa, mbona Wakikuyu hawakuweza kusema kwamba William Ruto anamkosoa Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye ni Mkikuyu? Mbona hawakusema? Kwani sasa hivi ndio wameweza kuona kwamba William Ruto ni Mkalenjin? That is the reason as to why wanampiga msasa. Huu msingi wa serikali kukosolewa ni William Ruto aliweza kuanzisha. From 2017 up to 2022, William Ruto ndiye aliweza kuanzisha msako pamoja na msasa wa kukosoa serikali ambayo iko mamlakani. So viongozi ambao wako mamlakani wasipochunga vizuri, wachunge matamshi ambayo wanayatoa kwa vinywa vyao, watachoma ili taifa letu la Kenya. Sijui wazo lako lilipi mpenzi mtazamaji. Mimi ninamalizia nikisema kwamba ninaomba makanisa yaweze kusimamia ukweli, kwa sababu bila ya makanisa hili taifa letu la Kenya litaenda kuchomeka. Makanisa yasikubali wanunuliwe, wasungumze ukweli na ukweli utaweza kuonyesha mahala ambapo taifa letu lipo. See you in the next video. Ninazidi kujitahidi sana niweze kuhakikisha kwamba mnapata yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. God bless you. God bless Kenya. God bless our country. Asanteni sana.